Hala wadau, nimekuja hapa nikiwa sina furaha hata kidogo. Huyu mwanaume mnamuona hapa, wiki kadhaa ziliisha, alisema wasichana wetu si warembo, Warabu hawana kazi yao. Sasa saa hii tena amesema wasichana wetu hawana adabu. Nataka kuuliza huyu mwanaume, ni deni gani wasichana wale wa Gulf wanakuanga nayo yako, utuambie tukulipe tuwachane. Nataka kuongea pia na serikali yetu ya Kenya. Kama hawa ndio wale viongozi mnachagua, then we have a problem. Kama ule mtu mmechagua ati ndiye anastahili kuwa anaongea kwa niaba ya Wakenya, anasema wasichana wetu wana adabu na ni sura mbaya, then tuko na shida kubwa. Kwa sababu kunaweza kuwa na wasichana wawili ama watatu wana adabu ama wamekosea, lakini huwezi kuchukua useme wasichana wetu hawana adabu. Wasichana wenyu na nani? Wasichana wenyu na nani? Wewe nakuuliza, wasichana wenyu na nani? Kuna msichana wako ako Gulf ndio useme wenyu? Kuna familia yenyu yoyote iko Gulf ndio useme yenyu? We mwanaume, kama una kitu ya kusema, funga hiyo mdomo. Unapayuka sana na itakuonyesha shida. Tafadhali, kama una kitu ya kuongea, funga mdomo. Unasimama mbele ya kamera yenye itaonyeshwa kwa channel zote Kenya, dunia mzima itaona, ukisema wasichana wa Kenya wana adabu, ukisema wasichana wa Kenya ni sura mbaya, we ulitoa hiyo nguvu wapi? Na kama wasichana wa Kenya ni sura mbaya, tuletee msichana wako, mtoto wako msichana tuwekee hapa, utuambie huyu ni wangu, tukuambie kama ni sura mbaya ama ni sura mzuri. Tuletee msichana wako hapa, utuambie huyu ni msichana wako na ana adabu, kwa sababu umesema wasichana wenyu, sijui wenyu na nani? Wenyu na nani? Labda unaongelea watu wa kwenyu. Lakini chunga mdomo yako sana we mwanaume. Chunga mdomo wako. Heshimu wanawake, kitu ya kwanza. Unakosea wanawake heshima na unastahili kuomba msamaha. Heshimu wanawake kabisa. Hao wanawake ndio walikubeba miezi 9 kwa tumbo. Hao wanawake ndio waliumia kwa leba kukuzaa. Na hao wanawake ndio wanateseka kulea watoto. Sisi wanaume tukiwa tumewatupa na watoto. Alafu wewe unafungua mdomo ukisema ati wana adabu. Kama wana adabu, wewe unashughulika na watu wana adabu ya nini? Wewe kulingana na venye unaongea, wewe uko nayo hiyo mdomo yenye unafungua fungua, tukisema ni kuangalia kuongea ukweli, wewe hiyo adabu uko nayo? So wewe chunga mdomo yako. Chunga mdomo yako sana. Na kadama lazima uheshimu. Hawa ni bibi za watu, ni mama za watu, ni watoto wa watu, lazima uheshimu. Hata kama una kiburi kiasi gani, hata kama una madharau kiasi gani, heshimu kadama. Kadama lazima aheshimiwe. Anaweza kuwa ni mnyonge, anaweza kuwa amenyimwa haki yake, anaweza kuwa analipwa pesa kidogo, anafanyishwa kazi ngumu, but mwisho wa siku mbele ya Mwenyezi Mungu sisi tuko sawa. Heshima hainunuliwi kwa supermarket. Patia wasichana heshima na uache hiyo mchezo uko nayo.